Yaani wanafanya nini? Yaani unajua ndio hicho tunachokisema, naomba Mungu anizuie nisifanye nisioneshe vijitabia vya wale ambao wameshafanikiwa. Mtu anaajiriwa. Unajua sisi tumeajiriwa. Sisi tumeajiriwa sawa mwaka mmoja. Kuna mtu aliajiriwa mwezi wa kwanza mwaka 2022. Baadaye nikaja nikaajiriwa mimi mwaka 2000 huo, lakini mwezi wa sita. Yeye aliajiriwa mwezi wa kwanza, mimi niliajiriwa mwezi wa sita.
Mapinduzi Cup hiyo nakumbuka.
Kuna mtu akaja akaajiriwa mwezi wa nane. Na kuna mwingine ameajiriwa mwezi wa 10. Tumeufunga mwaka 22. Yule wa mwezi wa kwanza yule na huyu wa mwezi wa 10 mpaka sasa hivi wanazurura tu mjini. Huyu wa mwezi wa sita na wa mwezi wa nane ndo tunaochukua makombe kila siku. Sitakuambia kila kitu. Ni
mimi mwenyewe tu niwe nimesoma wapi nielewe au niwe na D ngapi?
Lazima uwe na D moja tu inatosha. Hatutaki D.
Wenye D moja mtakuwa mmeelewa eh?
Lakini yote kwa yote ni utani, tunatania, lakini mwisho wa siku tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni mwaka mzuri sana kwetu. Na naweza nikasema katika misimu ambayo tumeianza vizuri ni msimu huu wa 2025-26. Kila tunachokigusa kinageuka dhahabu. Leo hii tumeshiriki CECAFA, tunavyozungumza mimi na wewe tuna kombe la CECAFA tunalo. Kombe letu la kwanza katika historia. Na sio tu kombe dogo, ni kombe lenye hadhi ya Afrika Mashariki na Kati. Ukishataja Afrika Mashariki na Kati unataja kimataifa. Kwa hiyo mimi ni msemaji handsome mwenye kombe la kimataifa.
Acha bwana.
Hilo moja. Na kombe jeni nalala nalo chumbani mwangu.
Haiwezekani. Alipo klabuni?
Tupo kazini Dar es Salaam.
Unalala nalo wewe?
Mimi nalala nalo chumbani kuhakikisha liko salama muda wote. Na kila Nikiamka asubuhi naligusa, nalisalimia, mchana nikitoka kula naligusa, nalisalimia, kabla sijalala naligusa, nalitakia usiku mwema, nalala.
Wengine hawezi kulitunza.
Hiyo ndo raha ya kuwa na kombe. Wengine watasonya kwa sababu hawaelewi raha ya kuwa na kombe. Utasikia sasa hivi Ibwe, sasa nimeshataja na majina tena.